Chadema. Leo tuko hapa kwa sababu tunayo mambo kadhaa ya msingi sana kwenye sekta hii ya uvuvi, na kama tulivyotoa utangulizi, tunataka kutoa wito kwa serikali, lakini tunataka kutumia fursa hii kutoa wito kwa jamii ili tutafute namna bora ambayo itasaidia kuboresha sekta ya uvuvi Tanzania, ambayo inategemewa na Watanzania zaidi ya milioni 10 nchi nzima. Aidha, inazo ajira zaidi ya milioni 6. Tunaona hii ni sekta muhimu sana kwa nchi yetu, ni sekta muhimu sana kwa taifa na kwa namna ambavyo inaweza ikajenerate uchumi wa taifa hili. Jambo la kwanza ambalo kwa umuhimu wa pekee ningependa kuanza kulizungumzia ni swala la matumizi ya sola, taa za sola kwenye uvuvi wa samaki aina ya dagaa. Hivi karibuni tumesikia wito wa wizara kwa namna ya kusitisha matumizi ya taa ambazo zinatumia betri za pikipiki, kwa maana kwamba utafiti unaonyesha kupitia TAFIRI betri hizi zikiendelea kutumika kwenye uvuvi kwa miaka kadhaa ijayo huko mbele, inawezekana tukapoteza ekolojia ya Ziwa Victoria, ekolojia ya maziwa yetu yote yanayotumia taa hizi za sola, na ikazalisha changamoto kubwa ya kukosekana kwa samaki, kwa sababu hizo betri zimebainika zinapodumbukia ziwani zinatengeneza sumu kwenye maeneo ya samaki wanakozaliana. Kimsingi tunakubaliana na hoja ya kulinda ekolojia na mazingira ili tuweze kuwa na vizazi endelevu vya samaki wetu ambao ndio tegemeo kubwa sana kwa wananchi walio wengi, hasa wa maeneo ya bahari, ukanda wa bahari na ukanda wa ziwa na ukanda wa mito, na aidha imekuwa ni shughuli ya kiuchumi kwao. Na tunaungana na serikali hasa kwenye eneo la utafiti kwamba inaweza ikasaidia kuongeza samaki na kulinda ekolojia ya mazalia ya samaki. Lakini changamoto kubwa ambayo imejitokeza kwenye agizo hili ni kwamba taa za sola zinapasa kuwa zimesitishwa kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2023. Kwanza tunasema muda uliotolewa mwezi mmoja, na kulingana na mabadiliko ya aina za taa ambazo zinatakiwa na serikali, muda huu hautoshi kwa wavuvi kuweza kubadilisha taa zao, imekuwa ni ghafla sana. Kuna mambo ambayo ingepasa kuambatana na jambo hili kabla ya kutoa tamko. La kwanza, tungepasa kuangalia bei ya taa zinazotakiwa. Bei ya taa zinazotakiwa zinauzwa kati ya shilingi 480,000 mpaka shilingi 520,000 taa moja. Na boti moja inatakiwa iwe na taa 8 ili iweze ikaenda kwenye mavuvi kwa ajili ya kuvua dagaa. Kwa msingi huo na kwa hali ya uchumi wa wavuvi ulivyo, ni vigumu mvuvi kununua taa za shilingi 480,000 mpaka shilingi 500,000 ndani ya mwezi mmoja. Na kwa sababu hiyo, hii ni sawasawa na marufuku ya kuzuia uvuvi wa dagaa. Na uvuvi wa dagaa ni sehemu ya uvuvi ambao unasaidia mapato ya wavuvi, maisha kwa ujumla ya wavuvi na mapato kwa serikali yetu, kwa sababu inatoza kodi kwenye hao dagaa ambao wanavuliwa hasa Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Kwa msingi huo, tunaitaka serikali ifanye mambo makubwa manne kabla ya kuanza kutumia mabavu na kutumia nguvu ambazo zitaleta athari ambazo tunaamini itakuwa ni sawasawa na Operation Sangara ya mwaka 2018. Tusingependa kuona mvuvi anakufa, anaumizwa, anakwenda gerezani kwa jambo ambalo wizara ingejipanga vizuri na serikali ingejipanga vizuri, ingeweza kuokoa jambo hili bila maumivu makubwa kwa wavuvi hawa ambao wamepewa marufuku ya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. La kwanza, tunaitaka wizara kusitisha agizo la tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka mambo matatu yashughulikiwe. La kwanza, tunataka serikali iondoe kodi kwenye taa za sola. Hizi taa za sola za uvuvi wa dagaa bado zinatozwa kodi. Kwa serikali ifute kodi kama ilivyofuta kwenye vifaa vingine vya uvuvi, ikiwemo nyavu ambazo hazina kodi, ikiwemo outboard engine ambazo hazina kodi, ikiwepo magari ya freezer ya samaki ambayo hayana kodi na zile cold room ambazo wameondoa kodi. Tuwatake waondoe kodi Kwenye taa za sola ili bei iweze kushuka na wavuvi wafodi kununua taa hizo. Ikiwa serikali inadhamiria tarehe 1 wavuvi waondoe taa zao, tunaitaka serikali kutoa subsidy, kutoa ruzuku kwenye taa hizi za sola ambayo itafidia pengo la bei ambayo wavuvi wanapata taa hizo kwa bei nafuu. Taa za sasa ambazo wanasema, ambazo kiutafiti zimeonekana zina madhara, zinapatikana kati ya shilingi 45,000 mpaka shilingi 50,000 kwa taa moja. Lakini taa ambazo wizara inazipigia debe zinapatikana kwa shilingi 48,000 mpaka inapatikana kwa shilingi 480,000 mpaka shilingi 520,000. Kwa hiyo tunataka serikali itoe subsidy, itoe ruzuku kwenye eneo la taa hizi za sola ili wavuvi waweze kupata taa hizo kwa haraka sana. Na hili tunaamini kwa ajili ya kuokoa ekolojia ya ziwa, kwa ajili ya kuokoa vizazi vya samaki katika nchi yetu, kwa ajili ya kuokoa ajira katika nchi yetu, kwa ajili ya kuokoa maisha ya wavuvi katika nchi yetu, kwa ajili ya kuokoa mapato na kodi wanazopata serikali, ni muhimu serikali ikatenga fungu la dharura kutoa ruzuku kwenye eneo hili la taa za sola ili wavuvi waweze kuendelea na maisha yao. Jambo lingine, tunaomba serikali isikumbatie makampuni. Tunaona kabisa kwamba wanaokwenda kutoa elimu ya matumizi ya sola, makampuni ya kuuza sola yamewekwa kipaumbele, na ni makampuni ambayo yanauza sola za bei kubwa, ni makampuni ambayo wavuvi wanalalamikia. Kwa hiyo kimsingi serikali, tunaitaka serikali na wizara kuachia soko huru kwenye hizi taa za sola, ili mradi ziwe zimekizi vigezo, ikiwa ni pamoja na kutoa wito kwa watu wengine wowote wenye uwezo wa kuwekeza taa hizi na kuleta taa hizi nchini kwa bei ambayo mvuvi anaweza kununua, ili iweze kusaidia katika mpango wa serikali wa kulinda ikolojia na mazingira ya ziwa letu, ziwa Victoria. Jambo lingine ambalo ni muhimu zaidi ambalo tunataka serikali na wizara walitafakari kwa kina, ni vizuri kufikiria kukaa na makampuni ambayo wanaona inafaa kuangalia uwezekano wa kushusha kabisa bei kwa makusudi katika wakati huu ambao kuna hiyo marufuku ya matumizi ya hizi taa zinazotumia betri ya pikipiki. Na mwisho ni katika hili naomba nitoe wito kwa wavuvi wa dagaa. Kimsingi wavuvi wa dagaa tukubaliane kwamba tunategemea ziwa Victoria katika kuendesha maisha yetu, na kwamba kutoweka kwa samaki katika ziwa hili kunaweza kufanya maisha yetu kuwa magumu. Hatuwezi kupingana na sayansi ambayo tayari imeonyesha kwamba kuna madhara kwa matumizi ya taa zinazotumia betri ya pikipiki. Pale ambapo serikali itakuwa tayari kutoa subsidy, itakuwa tayari kutoa ruzuku kwenye taa za sola na zikanunuliwa kwa bei ambayo ni sawasawa na taa mnazotumia, ni vizuri wote tukajielekeza kutumia hizi taa ambazo serikali inaona ni nafuu na ambazo zinafaa katika uvuvi wa dagaa kwa sababu zimefanyiwa utafiti. Vile vile kama serikali itaamua kuondoa kodi kwenye taa hizi, hizi taa ambazo zinafaa zikawa kwenye bei sawasawa na taa ambazo mnatumia, ni vizuri watumie taa hizi na mtumie taa hizi ili kuweza kuokoa mazalia ya samaki wetu, ikolojia ya ziwa letu, ajira zetu, na kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kwa jambo hili tunaitaka serikali kutumia hekima, busara ya hali ya juu, ikiwepo kuandaa mazingira mazuri ambayo yatawezesha wavuvi kuendelea na maisha yao, lakini pia ikiwa katika msingi wa kuhakikisha tunalinda mazalia ya samaki na tunafanya maziwa yetu yanakuwa endelevu, hasa katika maeneo ambayo wanavua dagaa kwa wingi, ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Jambo la pili, waheshimiwa waandishi wa habari, nataka kuzungumzia swala la bei. Mvuvi amekuwa muhanga na yatima wa taifa hili kwa muda mrefu. Sekta hii pamoja na kuajiri watu wengi ambao wametoka mashuleni hawana utaalamu wowote, lakini sekta ambayo tunaona serikali wameipa mgongo kwa namna moja au nyingine, pamoja na jasho ambalo mvuvi analitumia kutafuta samaki. Akilala ziwani anapigwa mvua, anapigwa mawimbi, mamba inamtazama na mazingira ambayo usalama wake haueleweki, bado hakuna msimamo kwenye swala la bei. Serikali imeshindwa kutengeneza chombo ambacho kitasaidia kuregulate bei ama kusimamia bei kati ya mvuvi na mnunuzi, ili pawe na fair na pawe na win-win situation katika biashara hii kubwa ya uvuvi ambayo inaendelea kwenye maeneo ya bahari, kwenye maeneo ya mito na maziwa. Leo Ameachiwa mwenye kiwanda kupanga bei. Kwa hiyo mwenye kiwanda ndiye anayepanga bei ya samaki. Anaweza akapanga bei ya samaki asubuhi 6,000, ukileta samaki kwa 6,000 anakuambia samaki imeshuka bei la dunia, soko la dunia, sasa inauzwa 5,000. Kwa hiyo mvuvi anapata hasara. Lakini bei ya mafuta imepanda, vifaa vya uvuvi vimepanda, bei ya samaki inazidi kuporomoka katika kipindi ambacho dunia inakabiliwa na uhaba wa chakula. Jambo hili tunataka serikali itoe ufafanuzi. Hakuna mvuvi anayejua soko la dunia minofu ya samaki inauzwa kiasi gani. Hakuna mvuvi ambaye ana access na soko la dunia. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikachukua wajibu wake wa kusimamia sekta hii na kusimamia maslahi ya wananchi na hasa wavuvi katika kuhakikisha wananufaika na jasho lao, wananufaika na mazao ya uvuvi ambayo yanavuliwa kwenye maziwa, mito na bahari. Kwa hiyo tuitake sasa serikali na wizara kuhakikisha inatengeneza chombo kama ilivyo kwenye bodi ya korosho, kuna bodi ya korosho, kwenye kahawa kuna bodi ya kahawa, kwenye pamba kuna bodi ya pamba, lakini samaki tu mvuvi ndio ana dhambi katika taifa hili, ambaye hakuna mahala popote serikali inasimamia jasho lake na nguvu zake anazozitumia katika shughuli hii ya uvuvi ambayo pia inategemewa kama ajira katika taifa letu na wananchi walio wengi. Kwa hiyo hilo ni baadhi ya jambo ambalo ni muhimu sana na tunasisitiza likaweza kufanyika. Jambo jingine kwenye eneo hili kuna marufuku na sheria ambazo zinapaswa kufanyiwa mabadiliko. Kwa mfano, mvuvi haruhusiwi kuuza all fish kwenye soko la East Africa. Tumejiunga na East Africa ili pia tunufaike na uchumi wa East Africa. Na lipo soko common market, soko la pamoja la East Africa ambalo mvuvi amenyimwa fursa ya kushiriki kwenye soko hili kiuchumi. Tunazuiwa tusipeleke samaki all fish katika masoko haya. Hatuwezi kushindana na wenzetu wa Rwanda, hatuwezi kushindana na wenzetu wa Uganda, hatuwezi kushindana na wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo ni vizuri serikali kama inavyofanya kwenye ng'ombe kupeleka Komoro. Ng'ombe haipelekwi nyama, anapelekwa ng'ombe mzima. Kama inavyoruhusu ng'ombe kusafirishwa, na hii itachochea ushindani na inaweza ikaleta tija kwenye kuongezeka bei na wavuvi wakanufaika na taifa letu likaweza kunufaika. Kwa hiyo tuwaombe sasa wizara, kama kweli nchi tuko serious na kushiriki soko la Afrika Mashariki, ni vizuri tukaenda kwenye ushindani tukiwa na sheria na kanuni ambazo zitawezesha Watanzania kwenda kushindana. Vinginevyo tutakuwa watazamaji kwenye soko hili la Afrika Mashariki, na hili ni muhimu sana likaweza kuzingatiwa. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwenye hili swala la samaki na ambalo wizara na serikali na Watanzania hawajalielewa, samaki pamoja na kupunjwa bei, samaki kwenye viwanda na mazao ambayo yanauzwa na viwanda hapa hapa nchini na kwa bei kubwa na kwa bei ya faida, lakini wakati huo samaki zikishindwa, zikiendelea kushuka bei. Kwa mfano, yapo mazao ambayo yanatokana na samaki aina ya sangara. Kuna mafuta sasa hivi yanauzwa 1300 kwa kilo kutoka kwenye viwanda. Kuna fillet ambayo ni reject inauzwa shilingi 3600 inatokana na huyo huyo sangara. Kuna ngozi inauzwa shilingi 700 kwa kilo inatokana na huyo huyo sangara. Kuna mfupa unauzwa 1800 unatokana na huyo huyo sangara. Kuna mashavu yanauzwa shilingi 500 yanatokana na huyo huyo sangara. Kuna panki kwa maana ya kichwa inauzwa shilingi 1100 inatokana na huyo huyo sangara. Lakini sangara huyo huyo ana minofu ambayo hatujui bei yake Ulaya inauzwa kwa bei gani. Kwa hiyo ukiangalia jumla ya mazao yanayotoka na bei yanayopewa mvuvi, ni wazi kabisa kwamba serikali imemtelekeza mvuvi wa Tanzania aendelee kupunjwa, aendelee kuumizwa, aendelee kuporwa, asinufaike na rasilimali, na hatujui serikali inanufaikaje na hawa wenye viwanda, kwa sababu imesahau kabisa mvuvi ndiye mzalishaji mkubwa wa mazao haya ya samaki. Kwa hiyo hili swala la bei, pamoja na yote tuliyosema, ni vizuri wizara ikaandaa utaratibu wa kutenganisha mazao yanayotokana na samaki kama ilivyo kwenye ng'ombe. Ukichinja unauza utumbo, unauza nyama, kuna mwingine ananunua ngozi, kuna mwingine ananunua pembe, kuna mwingine ananunua kwato. Kwa hiyo ni vizuri hili nalo likaweza kueleweka. Katika eneo hilo naomba tuweze kuondoka. Jambo la nne ambalo pia ni muhimu tunataka kulizungumzia ni jambo la tatu, ni muundo wa wizara. Kimsingi kwa muda mrefu tumeona kwamba, na tumefanya tafiti, tumeona wizara imeshindwa kupata mafanikio. Badala yake wizara imeua sekta ya uvuvi, imerudisha nyuma sekta ya uvuvi, na wavuvi waliokuwa wananufaika na sekta hii wengi sasa wanakwenda kupoteza hata rasilimali walizokuwa wamezivuna. Kwa msingi mwingine ni kwamba wizara imekosa mikakati, imekosa sera nzuri, Imekosa mbinu, imekosa kutumia utaalamu kushindana na teknolojia ili kufanya wizara hii kuwa ni ya kisasa na yenye uwezo wa kujenerate uchumi mzuri na kufanya wavuvi watajirike badala ya kuwa maskini. Wizara hii ina mtu anaitwa mkurugenzi wa uvuvi Tanzania. Huyu mkurugenzi wa uvuvi ana ofisi yake Dodoma. Zamani ilikuwa Dar es Salaam, leo ana ofisi yake Dodoma. Huyu ndio ana control water bodies zote Tanzania. Ana control mito, ana control bahari, ana control maziwa akiwa Dodoma, ame centralize Dodoma. Sasa rasilimali hizi zinapaswa kutunzwa na kulindwa. Wavuvi hawa wanapaswa kusaidiwa na kupewa elimu. Tunaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo wanaendesha na kutoa maelekezo yake, tumeona failure kubwa sana kwenye wizara. Tunapendekeza kwanza kumfuta kazi mkurugenzi wa uvuvi Tanzania aondolewe, na tunapendekeza kuundwa kwa mamlaka za usimamizi wa maziwa, mito na bahari. Kwa mfano, tunataka Ziwa Victoria liwe na mamlaka ya usimamizi wa Ziwa Victoria, ambalo msimamizi wa ziwa hili na mamlaka hii inakuwa na power ya kusimamia, inakuwa na power ya kuhakikisha inafanya maamuzi ya ziwa hili, inakuwa na power ya kuhakikisha inaweka ulinzi wa rasilimali katika ziwa letu na huduma kwa wavuvi iweze kupatikana kwa karibu. Kwa hiyo tunaona kabisa hakuna tija kuendelea kuwa na mkurugenzi wa wizara ambaye amecentralize Dodoma, wakati samaki wavuvi haramu wako Ziwa Victoria, wavuvi haramu wako Ziwa Tanganyika, wavuvi haramu wako Bahari ya Hindi. Tuna mkurugenzi yuko pale ndio anatoa instruction. Tunataka pawe na mamlaka zenye nguvu ya kusimamia hizi water bodies Tanzania ili tuweze kunufaika na hii sekta ya uvuvi na hasa tuweze kulinda ekolojia ya maziwa yetu na mazalia ya samaki kwa ukaribu kabisa ili tuwe na samaki wa kutosha, na hii ni muhimu sana ikaweza ikazingatiwa. Jambo la nne nadhani ni nimeshazungumza pia swala la kutunza mazalia ya samaki. Hili liendane na elimu. Kwa miaka yote tangu tumepata uhuru wa nchi hii, hakuna mahala ambapo wavuvi wamekuwa wakipewa elimu za mara kwa mara juu ya uvuvi endelevu. Tunaweza tukalaumu kwamba kuna wavuvi haramu katika Ziwa Victoria, kuna wavuvi haramu wa mabomu baharini, kuna wavuvi haramu kule Ziwa Tanganyika, lakini lazima tujiulize, tunawaandaaje wavuvi wanapokwenda kuvua? Tunawapaje elimu wavuvi ili waelewe mabadiliko ya dunia hii yanapokwenda na kuelewa umuhimu wa kutunza hawa samaki wetu, kuelewa umuhimu wa kuvua kwa kutumia zana zinazofaa. Ni nani anafanya kazi ya kuelimisha? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria namba 22 ya mwaka 2003 imemfanya afisa uvuvi kuwa sawa na askari wa jeshi la polisi. Kazi ya afisa uvuvi imekuwa ni kukamata, kuzuia, kulinda, kupiga faini. Hana kazi, hana muda wa kuelimisha wavuvi. Tunataka kutengeneza kizazi cha maafisa uvuvi ambao wataiona hii kazi ya uvuvi kama biashara. Na kwa msingi huo kunahitaji mabadiliko makubwa sana katika kuandaa maafisa uvuvi wetu wachukulie uvuvi ni biashara. Uvuvi sio uharamia, uvuvi sio ujambazi, uvuvi sio uhalifu. Uvuvi ni biashara sawasawa na biashara nyingine, na tunaamini kama investment kwenye uvuvi itafanyika vizuri, inaweza kuchangia kwenye pato la taifa kwa miaka 10 ijayo. Zaidi ya 40% ya pato la taifa inaweza kutokana na uvuvi, kwa namna ambavyo mazao tunavyoweza kuzalisha. Na katika eneo hili naomba nimalizie kwa kusema kwamba ni muhimu sasa serikali ikatilia mkazo mapendekezo haya. Ni muhimu serikali ikaona umuhimu wa mapendekezo haya ili tuweze kujenga sekta ya uvuvi na nchi ambayo itakwenda kwenye huo uchumi wa bluu wanaotangaza. Sasa hivi uchumi wa bluu Tanzania, hiyo blue economy ni wimbo, imekuwa wimbo wa taifa, imekuwa warsha na semina, lakini hatuoni matokeo chanya, hatuoni impact ya hicho wanachokizungumza kwa sababu hawajajielekeza katika shughuli za kijamii na kuboresha shughuli za kijamii ambazo zinaweza zikachangia katika kujenga huo uchumi wetu. Hilo naomba nitaliishia hapo. Jambo la tano ambalo pia ninataka kulizungumzia ni swala linalotokana na mikopo kwenye Benki ya Kilimo. Ndugu zangu, wizara imetangaza kwamba itatoa mikopo kwa wavuvi na wafugaji wa samaki bila riba. Tunapendeza, nia ya serikali ni njema, tunapongeza kwa maneno mazuri sana, lakini hali ilivyo Benki ya Kilimo sio kama wao wanavyotangaza. Benki ya Kilimo hawakopeshi bila kuwa na collateral, lazima uwe nazo, lakini lazima tukubaliane, hakuna mvuvi aliye na collateral. Wapo wachache waliobahatika. Mvuvi anaishi kisiwani, Mvuvi anaishi kando kando ya ziwa ambako serikali ina marufuku ya kutumia eneo la ziwa ndani ya mita 60, ni mali ya serikali. Huwezi kupata hati, huwezi kupata leseni ya kuwa eneo hilo, huwezi kupata kibali cha kuwa eneo hilo. Kwa hiyo collateral ya mvuvi ni mali anazomiliki, mitumbwi, injini zake na nyavu zake. Tunataka wizara itangaze mkakati kwa makusudi kuelekea uchumi wa bluu, kuelekea kujenga uchumi wa mvuvi, kuelekea kuondoa uvuvi haramu na kuwa na zana za kisasa, kuelekea kunufaika na mikopo ambayo inatokana na kodi za wananchi wa taifa hili. Ni lazima watangaze kwamba dhamana ya mvuvi ni nyavu, injini na boti alizonazo, kwa sababu maeneo anayoishi hawezi kupewa hati ya kiwanja, hawezi kupewa leseni ya makazi. Kwa hiyo collateral ya mvuvi iwe ni mali anazomiliki na kuondoa ukiritimba kwenye aina hii ya mikopo. Leo unaambiwa kwamba mikopo inapitia halmashauri ya wilaya, unaomba kule, mnapitishwa kule, mnaunda vikundi. Tumeshuhudia sasa hivi kuna utitiri wa vikundi ambavyo wengine hawakuwa wavuvi, wengine hawakuwa wafugaji wa samaki, lakini kuna utitiri wa vikundi ambavyo vimejitokeza na tunaona kabisa uwezekano wa kuwa na ubaguzi kwenye utoaji wa hii mikopo. Tunaiona possibility hiyo, lakini bado elimu na utaratibu wa utoaji wa mikopo haujaweza kuwafikia wavuvi walio wengi. Wavuvi walio wengi zaidi ya 80% wanaishi kwenye visiwa, wanaishi kwenye maeneo ya uvuvi. Elimu ya hii ya kutoa mikopo inatolewa Mwanza mjini, inatolewa kwenye kumbi za Mwanza mjini na mialo ya wavuvi iliyoko eneo la Nyamagana, Ilemela, kwenye maeneo ya miji tuseme kwa kimsingi. Kwa hiyo tunataka elimu hii iwaendee wavuvi na kwa msingi ambao kwamba watapata mikopo nafuu isiyo na riba katika mazingira ambayo wataweza kulipa na watakopesheka kwa urahisi. Kimsingi tumekuwa tunasikia kilio cha wavuvi ambao wameumizwa na Operation Sangala ya mwaka 2018 maarufu kama Operation ya Bwana Mpina. Watu wameumizwa ni walemavu, watu wameuziwa nyumba, watu wamenyang'anywa fedha, watu walifunguliwa mpaka pesa kesi za hujumu uchumi, watu wamekwenda ndani, watu wengine wameumizwa na wengine hatukujua hata wako wapi. Kwa msingi kama huo, baada ya muda mfupi sana Mpina huyo huyo akatangaza kwamba zile nyavu zilizochomwa ni halali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Operation 2018 ilifanyika kwa makosa. Sasa kwa msingi huo tunaiomba serikali, tunaomba wizara kutambua hili kupitia serikali kulipa fidia wavuvi wote walioathirika na Operation Sangala ya mwaka 2018. Na kwa maana ya fidia ni pamoja na kurudisha faini ambazo walipigwa kinyume cha sheria. Kwa mfano, kuna watu walikutwa na matunda kwenye barafu, anapigwa faini. Kuna mtu anakutwa na koleo limekatika, anapigwa faini mpaka milioni 2, milioni 5. Kuna watu wamefunguliwa kesi za hujumu uchumi, wamelipa zaidi ya milioni 500. Kuna watu wamenyang'anywa. Hakuna faini ambazo zimepigwa 2018 kwa wavuvi katika historia ya taifa hili hazijawahi kutokea. Na tuliadhibiwa kwa sheria tatu: sheria ya hujumu uchumi, sheria ya mazingira na sheria ya uvuvi. Na bado sheria hizo, bado watu wamepigwa, wameumizwa, wamewekwa kizuizini. Ulikuwa huwezi kutoka ndani polisi bila kulipa fedha. Hakuna aliyepelekwa mahakamani mvuvi hata mmoja, isipokuwa ni huyo mmoja au wawili waliokwenda kufanya plea bargaining, wakalipa fedha mabilioni ya shilingi. Sasa kwa hali kama hiyo, tunaiomba serikali, kama kweli tuna nia ya kuondoa uvuvi haramu, kama kweli tuna nia kusaidia wavuvi, tusije na mikopo ya danganya toto, tuje na mkakati wa kulipa fidia wavuvi. Na hili tunasisitiza serikali itenge fedha, itambue wavuvi walioathirika, wavuvi waweze wakalipwa fidia stahiki ili warudie maisha yao ya zamani. Wako waliouza nyumba, wako waliouza boti zao, wapo waliokopa kwenye mabenki ili kulipa hizi fidia. Ni vizuri zikarudishwa fedha hizi. Sasa kuna swali wanasema, wapi pa kuanzia? Mimi nasema pa kuanzia ni kwenye zile faini zaidi ya bilioni 7 ambazo Mheshimiwa Mpina alikusanya kinyume cha sheria kwa uharamu kutoka kwa wavuvi. Tuanze na bilioni 7 zirudishwe, ndio tuanze kutambua athari zingine zilizotokea, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia ya mitumbwi na nyavu ambazo walichoma moto. Lengo ni kuhakikisha sekta hii inaimarika na tunaongoza nchi iliyo na haki na uhuru wa kweli, na Watanzania wazalishe uchumi katika nchi yao katika hali ya uhuru kuliko ilivyo sasa, inageuka kama watumwa katika taifa lao. Kwa hiyo kwa hili ningeomba niweze kuishia hapo. Kuna swala la kokacha ila ufugaji wa samaki nadhani nililizungumzia, lakini nataka kusisitiza kwamba kwa mazingira ya Tanzania hata kuna Changamoto kwenye eneo la ufugaji wa samaki, na hili lazima tukubaliane. Mpaka sasa bado hakuna viwanda vya kutengeneza chakula kizuri kinachoweza kufanya samaki wakue kwa haraka na kwa faida. Hakuna kiwanda cha kutengeneza chakula. Tunategemea vyakula kutoka nje ya nchi, na vyakula hivi vina bei kubwa, ambapo samaki ili aweze kufika kilo moja anahitaji kula kilo moja ya chakula. Sasa kama ni kilo moja ya chakula, bei ya chakula sasa hivi ni kati ya shilingi 6,000 na 5,500. Kwa hiyo ili samaki afike kilo moja amekula chakula cha 5,000. Unampelekaje sokoni huyo samaki? Analipaje mkopo huyu benki aliyekopa? Haiwezekani. Na bado anaweza kukutana na soko la samaki wa asili likaathiri samaki wale waliowafuga. Kwa hiyo tunasisitiza bei ya chakula cha samaki Tanzania ishushwe, na serikali iweke subsidy kwenye chakula hiki, iweke ruzuku kama inavyoweka kwenye mbolea, iweke ruzuku kwenye chakula cha samaki ili chakula ikipatikana ikiwezekana shilingi 1,000 kwa kilo, pamoja na kuondoa kodi kwenye vifaa vyote. Lakini eneo lingine la aquaculture, kuna kanuni ambayo imetengenezwa na wizara, na hii inachochea ni mazingira tu ya rushwa, na hii lazima tuwe wazi. Wamezuia kutengeneza nyavu za kufugia samaki Tanzania. Hizi nyavu zinapatikana Kenya na Kenya anaagiza China. Kwa hiyo ili uweze kupata nyavu za kufugia samaki Tanzania, inabidi upate kibali cha wizara, usafiri kwenda Kenya, kule Kenya ukanunue, ulipe kodi Kenya, mapato yaende Kenya, fedha ziende Kenya, alafu uingize Tanzania ndiyo uje utumie kwa ajili ya kufugia samaki wako. Tunaitaka wizara kufikiri mara mbili. Wale wa Kenya hawana kiwanda cha kutengeneza hizo nyavu. Wale wa Kenya wanaagiza zile nyavu kutoka China. Kwa nini msiruhusu wafanyabiashara wa Tanzania wakaagiza hizi nyavu kwa ajili ya kuendeleza hii aquaculture? Kwa nini wasiruhusu? Kwa nini wasiruhusu viwanda vya ndani vitengeneze hizi nyavu ili ziweze kupatikana hapa kwa bei nafuu? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba utaratibu huu umewekwa makusudi kutengeneza utaratibu wa vibali, vibali, vibali. Na mnajua utaratibu wa vibali kwa nchi yetu namna ambavyo inaleta usumbufu. Kibali cha sukari, kibali cha nyavu, hata nyavu za kuvulia samaki kibali, kibali za nyavu za kokacha, kibali cha chakula. Nchi ya vibali. Tunajengaje uchumi wa bluu kwenye nchi ya vibali? Tunataka tutengeneze uchumi wa kisasa kwa kurahisisha mazingira ya hawa wafugaji wa samaki. Vinginevyo hizi fedha anazowakopesha zitazama. Hizi fedha ni kodi za umma, ni kodi za mama ntilie, hizi ni kodi za yule mama muuza mchicha ambaye ameweka vocha, hizi ni kodi za yule mkulima aliyenunua ndala. Sasa kodi hizi lazima zitumike kujenerate uchumi wa wananchi wa taifa hili. Kwa hiyo tunaomba wizara iweze kulitazama hilo. Waheshimiwa waandishi wa habari, hayo ndiyo mambo ambayo nilipasa kuyazungumzia leo kama mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi wa Bunge la Wananchi.